Kwamba muziki wetu hautokaji Burundi, maanake hauvuki mpaka. Wakati wao unasema kuna wasanii hapa Burundi, unajua kuna vipaji hapa, ulimsema Mr. Champagne na wengine kibao, akasema kwamba muziki wetu hauvuki, maanake haungiagi Tanzania. Je, ni ukweli juu ya nini haungiagi Tanzania?
Ngoja nikuulize swali. Yaani ukiniuliza kwamba mziki, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mtu ana maoni yake na sijui aliongea kwa mantiki ipi. Aliongea akiwa wapi?
Alikuwa mu conference kama kawaida.
Labda pengine, labda ulielewa vibaya pengine. Kweli? Wakasema mfanyaje?
Alisema Tanzania tuko fresh, tuko sawa Burundi, muziki wetu haunani hauvuki hapa.
Kwani miziki yote ya Tanzania, kwani nyinyi mnajua wasanii wote wa Tanzania?
Yeah.
Hatuwajui.
Tuko wenye tunajua na
Mnawajua wote?
Hapana.
tuko wenye hatujui.
Mnawajua wasanii wote? Tuongee ukweli. Mnawajua wasanii wote?
Tunajua wengi.
Lakini tunajua
Mnawajua wengi, lakini wasanii wote mnawajua?
Hapana.
Hapana.
Okay. Mnawajua wasanii wote wa Kenya?
wenyewe wanatumika tunawajua.
Wafanyakazi tunawafahamu.
Wanatumika mzuri, wenyewe wanatumika mzuri tunawajua.
Okay, wa Uganda?
Kadhalika.
Hivyo hivyo.
Mnawajua wote?
Ni kama vile ulisema wewe uko msanii wa Tanzania, uko msanii wa dunia. Maana yake na sisi muziki
Basi sasa ngoja niwaambie kitu.
tuna support dunia nzima.
Ngoja mimi nijibu. Hayo ni maoni ambayo mimi siwezi kusema kwa sababu sikusikia akiongea au nyinyi ndio mmeniambia, ila siwezi kusema nitatetea kauli yake au nitasema alichosema ni kweli au sio kweli. Ila mimi nitatoa pointi yangu. Mimi sasa mziki naongea, mziki ndugu yangu hauna mipaka. Nielewe, ukitoa wimbo hapa wa Burundi ukaondoka nao, au labda mtu akakutumia kwa WhatsApp, ukiupiga Tanzania unacheza ucheze?
Nacheza.
Unalia au lii? Sasa unakuwa na mpaka gani hapo kwamba unaweza ukamziki ukaucheza? Nikifungua YouTube kwa sasa hivi nikaangalia wimbo wa msanii wa Burundi, niko Marekani, unacheza au ucheze? Sasa unatakiwa uelewe kitu kimoja. Mziki kwa mimi sasa, mziki hauna mipaka. Umeelewa sijui? Mziki hauna mipaka. Kikubwa ni kwamba haya, mimi nimeujuaje wimbo wa nanili wa Champagne?
Na ndio maana niko nasema hivi.
No. Mimi nauliza tu. Mimi niko Tanzania na nimeuona na TikTok nauona. Naona hizo wanafanya fyoto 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 fyoto, naona. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba mimi si support au sisemi sipingi alichokisema yeye, ila mziki hauna mipaka. Mimi najua Big Fizzo, najua huyo Sat B, au sio bana? Najua Mr. Champagne, nasikiliza miziki. Kwa hiyo mziki ni kwamba pengine labda alitaka kumaanisha lugha, mtu akiimba Kirundi umuelewi. Umenielewa sijui? Lakini lugha pia sio sababu. Sababu mtu anaweza kaimba kilugha na ukapenda. Kama mimi nilikuwa napenda wimbo wa yule jamaa wa Uganda, sio Azizi Azion. Na sielewi Kiganda. Nasikia akiimba tu, napenda melody. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa labda alichotaka kumaanisha yeye kwamba wasanii wa Burundi wasifanye mziki hapa tu. Yaani haufanyi collabo, utafuti wasanii wa sehemu nyingine, wewe unafanya hapa tu, mnarekodi studio zenu hapa tu. Inatakiwa wasanii hapa kama Mr. Champagne anasafiri, namuona Dubai, namuona wapi? Njoo Tanzania, rekodi video pale, fanya kazi na wasanii wa pale. Sura ilikuwa vile vile, lakini nikaona kwamba alitaka kumchora chui. So nikasema, oh, that's love, wewe nenda nikapiga picha. Kwa kuniambia mtu yoyote.
Okay, vizuri.
Yes.
Hapo hapo umepost unasema mimi siko msanii wa Tanzania bali ni msanii wa dunia. Ukapost video, of course unaonyesha mapokezi yako Burundi. Lakini swali linakuja ni kilichotokea Burundi ni mara ya kwanza, like inaweza kuwa ni mara ya kwanza unakiona katika nchi za Afrika ulizozitembelea au ishatokea katika sehemu nyingine?
Ujumbe ulikuwa ni ule ule. Unasikia Isaac?
Yes.
Ujumbe nilioandika pale ningeweza kuweka hata picha tu ya kawaida. Sio kwa sababu eti niliona watu pale ndio nikaona mimi ni msanii wa dunia sijui. Mimi nishafanya vitu vingi sana. Umeelewa sijui? Nisha perform MTV, nishashinda BET Awards, nishafanya collab na wasanii wakubwa, nishapanda stage kubwa, nishafanya show sehemu nyingi sana, nishapanda kwenye majukwaa mengi sana, nishashinda tuzo nyingi sana, nishapata namba nyingi sana, nishafanya vitu vingi sana, lakini mimi sipendi kujikuza au kujikweza. Like.
Mimi ni mkali kuliko wasanii wote. No, napenda sana mashabiki waniweke position wanayotaka wao, ila kuna media, kuna watu, kuna baadhi ya watu ambao wao ndo wanaamua kwamba wewe wakuchukuliaje. Yaani kwamba tukitaka kumwandika Rayvanny tumwandike hivi, tukitaka tumweke Rayvanny tumweke hivi. Sio mashabiki wao ambao sasa wanavyofanya vile mimi waspendi. Yaani mimi ninapotakiwa kupewa heshima nipe, ambapo sistahili kupata heshima usinipe, ila usilete mambo ya kusema eti wewe unaniweka unavyotaka wewe. Nilisema kitu kimoja kwamba wewe unaweza kuweka wasanii wako eti Big 3, sijui wa kwanza huyu, wa pili huyu, wa tatu huyu, alafu mwenyewe ukiangalia wasanii wako unaowaweka na ukamwangalia Rayvanny, unaona kabisa Rayvanny ana kila sababu ya kuwa somewhere. Umeelewa sijui? Ya kuwa somewhere. Alafu unaona kama unamtoa. Alafu unataka uje uniweke kwenye kitu unachojisikia wewe. Wasanii waliotazamwa zaidi. No, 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 no. Usiniweke. Kwa hiyo nikasema kitu kimoja kwamba mimi sitaki kuwa kwenye list ya wasanii. Wewe mtu wa media, si wewe mdau wa muziki unataka uniweke unavyojisikia wewe, sio wanavyotaka watu au facts zinavyosema. Unavyojisikia.
Pokea kwa roho moja na kwa mikono miwili.
Asante sana. Mambo vipi? Kama mmechoka hivi. Mambo vipi? Kwanza nashukuru sana. Yeah. Kwanza nashukuru sana Fani kwa mapokezi mazuri. Kima kina shida. Yeah, kwanza nashukuru kwa mapokezi mazuri kuanzia kwa Fani, lakini pia kwa mashabiki wa Burundi. Kiukweli mimi nimefurahi sana kutoka airport, mapenzi yalikuwa mengi sana, watu wametupokea kwa upendo sana, na of course Burundi ni sehemu ambayo watu wakija huwa wanapokelewa vizuri sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba mapokezi yalikuwa sio ambavyo nilitarajia, lakini pia nishukuru kwa waandishi wa habari wote mliofika, au sio bana? Niwashukuru waandishi wa habari wote mliofika na mmeweza kujitokeza. Nimefurahi kuona mmekuja kwa wingi tuweze kuzungumza kwa ajili ya show ambayo tutaifanya tarehe 4 pale Arena, lakini tarehe 5 tutafanya show Source du Nil. Yes, itakuwa tarehe 5. Kwa hiyo tutapiga ngoma kwa wingi sana, au sio bana? Yes.
Makofi.
Ukinishoot na nashindwa kuongea. Yes. Kwa hiyo tutakuja kwa wingi, tuchukue tiketi, sehemu zote zinapatikana. Unajua vile nafanya. Mimi nikija kwenye show siji tu kusema say yes, say yes. No, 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 no. Nikija nafanya show. Sasa kutakuwa na surprises, lakini pia sijaje peke yangu, kuna rafiki zetu pia wengine wamejiunga na sisi watakuwepo. Kuna Madam Wema Sepetu watakuwepo, lakini pia timu kubwa imekuja, kina Lokole, kina Diva, wako wengi sana kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo surprise zitakuwa nyingi, watu waweze kuja, tuweze kufurahi kwa pamoja na tuweze kuenjoy kwa pamoja. Lakini pia nimefurahi kumuona my brother Mr. Champagne. Au sio bana? Niko bado niko. Tutafanya remix hiyo. Kwa hiyo nimefurahi kufika na tujitokeze kwa wingi tarehe 4 na tarehe 5.
Makofi basi ya bure. Thank you. Reka twakira na DJ Fanny, the CEO, nawe nyene atubwire uko igiteramo giteguwe, indinganizo y'igiteramo, aho imyiteguro igeze, n'ico abantu bokwitega this Saturday and this Sunday, Arena and Source du Nil. Welcome.
Murakoze cyane. Kwanza ndabashimire, mwongere mwikomere amashyi cyane. Iri ni iteka ridasanzwe muduteye. Ndazi ko muzi ko ari igikorwa c'umumenyesha makuru mugenzi wanyu. Kwanza ndabasaba n'imbabazi kubona mwaje, mumaze umwanya munini muturindiriye. Murazi yuko igitoro kigoye ngaha mu Burundi, mugabo ndabashimiye kuba mwashitse. Iri teramo giteganijwe neza, kandi ndashimiye bimwe by'umwihariko kuri promotion mwadufashije Ku mapaje yose, ku ma YouTube yose, ndazi ni mwabikoreye Rayvanny gusa, mwabikoreye na jewe umumenyesha makuru mugenzi wanyu. Nkaba nongeye kandi kubashimira cyane. Uko igiteramo rero cya mbere gitunganyijwe n'ejo itariki 4 muri Arena, aho kwinjira nk'uko mumaze iminsi mubibona ni 200,000 kuri VVIP, hakabaho na VIP 150,000, hakabaho n'ikibanza c'50,000, aho ku bazoba barishe VVIP bafise accès ku bintu byinshi, bafise accès kuri Wema, kwifotozanya nawe, kuganira nawe, kuba bamubona Rayvanny imbere yabo kuri stage cyane bamwegereye, ku buryo mushobora kurabana amaso ku yandi, bishobotse nimba ari agakomantere atako ari kuri podium uzoba ari kure kugakorera, murumva yuko haba hariho akarusho gusumba ujya w'150,000, kuko nico kibazo kimwe kigaruka ku bantu benshi: kubera iki itike y'150,000, kubera iki 200,000, bitandukaniye hehe? Wa 150 azoba yicaye ku matable ronde, wimanitse uri hejuru, umva ko hariho itandukaniro twagerageje gukuraho. Hama ku vyerekeye igitaramo cya Source du Nil, kwinjira ni 10,000, kandi nkaba ndamushimira Rayvanny ko yavuze ati: "Ndabasavye, uko vyogenda kose, yego ni amafaranga, mugabo nshoboye gukora show, sinkora show imwe, nimuhereze n'abajya bana ugwaruka, surtout ry'abagenzi banje benshi n'ugwaruka, kandi ugwaruka nta kazi baba bafise kugira bashikane 100,000, 250, 200, si coroshe. Nimunkorere show y'10,000 kugira negere urwaruka rwanje." Vyerekana ko ari umuntu akunda akazi kiwe Rayvanny, mumukomere amashi. Hama nuko ibiteramo bitunganyije, ufise ikibazo murashobora kubaza, kandi murakoze cyane, ndabashimiye.
Amashyi menshi kuri DJ Fanny. Mwamaze kuvyumva, the VIP concert is tomorrow, Saturday, kuri Arena, Rayvanny, Wema and RG the DJ. Hama iyindi concert ni ku munsi w'Imana kuri Source du Nil. Rayvanny azoba ari kumwe n'aba artiste b'Abarundi, azoba ari kumwe na Mr Champagne, azoba ari kumwe na Double J and Kirikou, azoba ari kumwe
Yeah.
Azoba ari kumwe n'aba artiste benshi kandi bakomeye hano. Kwinjira kuri Source du Nil ni 10,000, nta mpamvu n'imwe yo gusiba. Tugiye kwakira ibibazo bitanu. Tugiye kwakira ibibazo bitanu. Turahera hariya kuri Landry, hama tuze ngaha kuri Frank, tuze kuri umumama wa RTNB, tuze na hariya. Ha, Landry?
Yeah. Asante sana. Kwa majina naitwa Landry Promoter. Ni mtangazaji kutoka hapa kwetu Burundi. Tunakupongeza na tunakupa karibu sana kwa kwetu Chui
Asante.
kabisa.
Merci.
Thank you. Nilikuwa na maswali ambayo nimeandaa kukuuliza kwa sababu nimepata nafasi nzuri ya kukuuliza, maana watu wengi wanakuwa wanakuonaga, wengine wanakujua kutokana na kazi zako na uko big star na umeshinda tuzo tofauti. Kila mtu nadhani watangazaji wako hapa wanajua ukali wa Rayvanny, wanajua kila kitu chake. Swali langu la kwanza, Rayvanny, wewe ni big brand, wewe ni big artist, ushafanya mengi zaidi, lakini tunataka kuona Rayvanny akipandisha wengine wasanii wadogo wadogo. Je, hapa kwetu Burundi tuko na wasanii wako na talent. Big Fizzo amefika Tanzania na akapata collabo na Mac Voice, msanii wa kutoka Next Level. Watu wengi walitegemea kuona Big Fizzo akifanya collabo na Rayvanny, lakini hiyo collabo haikuonekana. Je, Vanny Boy, kuna project ameandaa na wasanii wapo kwetu Burundi?
Mziki sio tu kwa sababu umemjua mtu au umeonana na mtu ndo mtafanya kazi. Kwanza lazima muipende kazi ambayo mnafanya. Katika watu ambao mimi nawakubali sana ni Big Fizzo, of course, kwa sababu Nilisikia wimbo amefanya na Mac Voice kwa sababu walikutana wao, hata mimi nilikuwa sijui. Nikaambia Big Fizzo alikuja, walifanya na ameondoka. Hata ukimuuliza Big Fizzo, mimi hatukuonana, sijui nilikuwa nimesafiri, sijui nilikuwa nini. Lakini ningetamani sana siku tukipata nafasi tufanye wimbo pamoja na Big Fizzo. Lakini zamani kuna chorus moja nilipewa ya msanii wa Burundi, ni Sat B.
Sat-B.
Sat B, yes.
Gaceri.
Yeah, mimi nikaambiwa maneno ni ya Kirundi. Nilikuwa sijui, niko studio. Nikaambiwa imba na Q-Boy.